Mzee wangu.
Niko fresh.
Mambo yanakwenda vizuri.
Fresh kabisa.
Umesogea hapa Kaitaba huko na bendera yako ya Yanga. Kwanza tuambie majina yako.
Majina mi naitwa Agricola Alex. Kwa jina langu maarufu naitwa Barozi Alex. Barozi Alex.
Balozi Alex. Umetokea hapa Bukoba?
Nimetoka Biharamulo, wilaya ya Biharamulo. Tumekuja hapa mkoani kutoa kampani kwa wanayanga. Sisi wenyewe ndio unyama.
Umekuja kuonyesha unyama wewe.
Tumekuja kuonyesha kwa sababu mtani alishakula tano. Mimi nina imani na Kagera akicheza vibaya tuko naye lazima ale tano.
Lakini Kagera si ya kwenu?
Hata kama ni ya kwetu, yani wewe unaanza na cha kwako.
Sasa huko si ndo Kagera?
Ah, Kagera we Kagera baadaye. Yanga kwanza, Kagera baadaye.
Utani kabisa.
Hapana, mimi sitaki utani. Utani yani akiwa anacheza timu nyingine niko Kagera. Lakini kama anacheza na Yanga, uongo huo. Uongo.
Kagera iko anacheza na Yanga, wewe uko upande wa Yanga.
Mimi niko Yanga. Niko Yanga muda wote.
Mechi ya leo unaionaje?
Mimi mechi ya leo mbona ishaisha? Tushamaliza. Mimi tushamaliza. Hapa sisi tunakuja tu kukamilisha ratiba.
Kagera nini? Sikuelewi.
Kagera ishakufa. Kagera ishakufa.
Kwani mechi imechezwa wapi?
Ah, si ndio tunakuja kuhitimisha leo hapa.
Inamaanisha kwamba yaani umesema kwamba mechi ishaisha?
Kwa mimi kama shabiki wa Yanga, mimi naona mechi ishaisha kwa sababu nikiangalia wachezaji wangu wote mimi sina wasiwasi nao. Hata pamoja wachezaji watatu hawatakuwepo, wachezaji wanne hawatakuwepo. Pamoja Diarra hayupo, Kiazizi hamna, Mwamnyeto hamna. Si unajua ile jeshi kubwa. Jeshi ali.
Haikutishi.
Ah, wai nitishi. Mimi nina imani wachezaji wangu wote wako fresh. Wewe unajua kabisa jembe jipya lipo, namba 9 ipo. Imekuja, tunataka tuione leo hapa.
Anavaa jezi namba 14.
Namba 14, lakini sisi tunajua namba 9 ile. Inakuja Ile ni kazi kweli ile.
Namba 9 ya kazi mshambuliaji.
Ndo
Natamani sana kumuona.
Kumuona nimemwona anatambulishwa, lakini nataka nionane naye yani. Kumuona live. Alafu nione vile vitu vyake yaliyomo yamo.
Konkoni mwenyewe alikuja akiwa na namba nzuri, lakini Konkoni yuko wapi?
Kwani wewe unataka kuniambia wewe na ndugu yako mnafanana? Si hamfanani? Basi usimlinganishe na Konkoni. Konkoni ana yake na huyu amekuja na yake.
Maana nasema hivyo kwa sababu kuna wengi wazuri walitoka huko wazuri tukawasifia, baada ya kuwaona ikawa mtihani.
Pacome alivyokuja ulikuwa unamjua?
Alikuwa anajulikana huko kwao.
Ah, ndio nasema alikuwa anajulikana. Alikuwa anajulikana. Lakini alivyokuja Tanzania
Anajulikana sasa hivi.
Hapa ndio anafanya mambo. Wewe kama sasa hivi wewe ulikuwa waziri wa maji ulikuwa unamjua Juma Aweso. Wewe ulikuwa unamjua Juma Aweso?
Lomalisa.
Mtambara. Unyama. Sasa sisi tuna wasiwasi gani? Yupo pale, mimi najua anakinukisha leo.
Wachezaji ambao wanakosekana leo wewe haikutishi.
Haiwezi kunitisha kwa sababu kikosi kimekamilika. Kikosi kimekamilika. Kila yoyote anayecheza Yanga yote ni mzuri. Yoyote yule anayecheza Yanga mzuri. Yaani mzuri mzuri. Akitoka huyu yani unasema heri yule aliyetoka. Sawa, heri yule aliyetoka lakini aliyeingia ndio balaa.
Kama Manchester City vile.
Jamani. Kwani wewe unajua kabisa Bongo tofauti na Yanga kuna timu gani nyingine? Hamna timu nyingine tofauti na Yanga.
Haujawaona Simba bado?
Nani sasa? Wale wanafukuzana kila siku. Wanafukuzana kila siku. Kwanza tunasubiria kwanza mwezi wa 4 tuna deni nao. Hatujamaliza.
Hata zile tano hamjaridhika bado?
Tano, bado. Yule mpasha ale wiki. Tunamsubiria wiki mwezi wa 4. Wiki mwezi wa 4.
Kwani na huruma bwana.
Ah, huruma ya nini? Si wao ndio wamejipendekeza. Hata kama wanasogeza, tunaona wanasogeza mechi yao ya Azam. Wanakwepa, wanafanyaje? Nani sisi tunawajua TFF wa kwao. Hata sisi kama wa kwao, sisi hatuna shida nao. Ndio wanafanya hivyo.
Sasa kama TFF wako mbona wachukue ubingwa?
Hata vile wao si waishajua wao ni namba 3 mwaka huu.
Kila shabiki wa Yanga anayekutana naye anasema Simba safari hii asubiri nafasi yake hatu. Kwa nini?
Wewe mwenyewe unaona mienendo yake anavyocheza. Sasa wewe mtu unamleta hajafanya anachokifanya, ushafukuza. Ushafukuza. Sasa unataka kufukuzana. Haya, ufukuzane na wachezaji, fukuzana na viongozi.
Wamemsamehe Chama tayari.
Kwani Chama yule Chama anawauza tu. Kwani hawaoni mchezaji mwingine tofauti na Chama? Kwa hiyo unataka kuniambia roho ya Simba ni Chama? Nakuuliza.
Alikuwa akikosekana wanatetereka.
Sasa hivi wamebakiza nani? Wamebakiza Chama, wamebakiza Kibu. Eti Kibu akikosekana Simba haipo. Kwa hiyo unataka kuniambia wana wachezaji wawili tu?
Wale wameleta tu magarasa kama garasa zingine wanazozileta. Kwani zao tunatishika nao? Mwezi wa 4 wataona kama wamesajili au hawajasajili.
Mwezi wa 4 ni kesho kutwa, sio mbali.
Jamani, sisi hatusemi nani, hatuna mbambamba. Wala hatusemi kwa kunani, kwa kusema labda tunajisifia sana, ni vitu vinaonekana. Sasa hivi yani Yanga ni sawa na maji ya kunywa. Maji ya kunywa usipokutana nayo kuyanywa lazima utayaoga. Usipoyaoga utakutana nayo chooni, hata chooni utakutana nayo.
Kwa hiyo Yanga haikwepeki.
Huwezi kukwepeka, haiwezi kukwepeka Yanga. Yanga ni sawa na maji.
Leo vipi Kagera anaondoka na ngapi?
Bendera unasema?
Leo Kagera anaondoka na ngapi leo? Maana leo umesema mechi ishaisha hiyo.
Yaani mimi kwa wakiendelea na maneno niliona washabiki wanapita pita wanasema oh mara Yanga anakufa. Wakileta maneno wanakula tano.
Wakileta maneno,
Wakileta maneno ni tano. Wakipoa wanakula tatu.
Nitandika mtu goli tano.
Jamani sisi hatuna mbambamba. Wewe mwenyewe unajua. Unajua kabisa. Yaani wewe ukiona Yanga, yaani sasa hivi ukikutana na Yanga, mara moja ukakutana sijui na kitu gani. Yanga hana mchezo. Yaani hana masiara. Yaani ukimwambia, yani yeye ukimwambia hata kombe la kuku, yeye ukimwambia pale kuna kombe la kuku, hakuachi. Hawezi kukuacha.
Kila mahali yupo serious.
Popote. Popote, yani mechi ya nani, mechi ndio. Mimi kwa upande wangu ninachosema, mimi naomba watuheshimu, Kagera watuheshimu. Wasipotuheshimu tutawadhalilisha. Yaani ninachokiomba tu Watuheshimu.
waheshimu.
Yaani kwenye mchezo wakiingia tu watuheshimu. Ila wasipotuheshimu wanadhalilika wao.
Siwatishe Kagera, watu wa nyumbani.
Siwatishi. Wewe wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua.
Kuna zoezi la kujisajili la wanachama laendelea. Vipi wewe huko? Ushafanikisha?
Nishamaliza kitambo. Nishamaliza. Nilishamaliza. Kadi yangu mimi kadi yangu ninayo. Kadi zote sasa hii ya nani? Mimi na